Tuangalie tukio halisi na la kusisimua. Tukio hili lilifanywa na bwana aliyefahamika kwa jina la DB Cooper. Tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 1971 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Portland, jamaa aliyevaa suti nyeusi na koti refu jeusi kwa juu akiwa amebeba briefcase nyeusi alifika katika kaunta ya kampuni ya ndege ya Northwest Orient Airlines na akatoa fedha $20 kununua tiketi ya ndege flight 305. Alinunua tiketi hiyo kwenda katika mji wa Seattle ambayo ni safari inayochukua dakika 30. Jamaa huyu alitambulika kwa jina la Dan Cooper. Baada ya kuingia akakaa kwenye siti namba 18C, baadaye akakaa siti namba 18E na baadaye namba 15D. Ilipofika mida ya saa 8 na dakika 50 mchana, ndege ikaruka na Mr. Cooper akaagiza soda. Siti ambayo alikaa Cooper ilikuwa siti ya nyuma kabisa na alikaa karibu kabisa na siti ya mhudumu wa ndege hiyo aliyefahamika kwa jina la Florence Shoffner. Baada ya dakika chache, Cooper alitoa kikaratasi mfukoni kilichochapishwa kwa unadhifu na maandishi yakiwa yameandikwa kwa herufi kubwa, na kisha akampatia mhudumu Shoffner kikaratasi hicho. Baada ya Shoffner kupokea, kutokana na mazoea akajua ni kawaida tu, labda abiria alikuwa ametokea kumtamani na hivyo amempa namba ya simu. Kwa hiyo Shoffner hakukisoma kikaratasi bali alikiweka moja kwa moja kwenye mkoba. Mara baada ya kukiweka kikaratasi kwenye mkoba, Cooper akainama kidogo na kumnong'oneza Bi Shoffner na kumwambia, "Miss, you would better take a look at that note. I have a bomb." Bibie, ni vyema ungesoma kikaratasi hicho, mimi nina bomu hapa. Baada ya kumweleza hivyo kimya kimya, akaamuru mhudumu huyo akae karibu naye na kuanza kumpa maagizo. Lakini kabla ya hapo, yule mhudumu akataka ampe uhakika kama kweli ana bomu. Cooper akachukua briefcase yake na kuifungua kidogo ili mhudumu aangalie, na alipoangalia ndani ya briefcase akaona silinda 8, 4 zikiwa chini na 4 zikiwa juu zimeunganishwa kwa nyaya nyekundu ambazo nazo zinaenda kuunganika kwenye betri yenye rangi nyekundu iliyopo pembezoni mwa briefcase. Baada ya kuchungulia, mhudumu akaamini kweli Cooper ana bomu. Cooper akampa maagizo akaongea na marubani kupitia intercom kuwa wawasiliane na uwanja wa ndege wa Seattle na waeleze juu ya ndege kutekwa na yuko tayari kulipua ndege hiyo na abiria wake. Alisema ili asilipue ndege hiyo, Cooper alihitaji apewe fedha halali za Kimarekani $200,000. Pia aliamuru apewe parachuti 4 na ndege itapofika uwanja wa ndege wa Seattle kuwe na gari ya kujaza mafuta inasubiri ili ijaze ndege mafuta na kumpeleka sehemu anayoitaka. Mhudumu akawasiliana na marubani kuhakikishia kuwa ni kweli jamaa na bomu na akawapa orodha ya vitu alivyokuwa anavitaka. Baada ya kupewa orodha ya demands za bwana Cooper, marubani waliwasiliana na uwanja wa ndege wa Seattle na watu wa uwanja wa ndege wakawasiliana na vyombo vya ulinzi, na baada ya mtiririko wa mawasiliano kati ya uwanja wa ndege, wamiliki wa ndege na vyombo vya ulinzi kufanyika, walikubaliana kuwa ili kuepusha hasara ya kibiashara na kupoteza maisha ya watu 42 ni vyema wakampatia mtekaji anavyovitaka, lakini vyombo vya ulinzi vitaangalia kama kutapatikana fursa yoyote waweze kumkamata au kumdungua mtekaji huyo. Hivyo basi wahudumu wote waliopo kwenye ndege waliamuliwa wampe ushirikiano Cooper ili kuepusha hatari yoyote, na pia wamweleze kuwa awape muda kidogo ili kukamilisha kupata vitu alivyovihitaji. Baada ya jibu hilo kurudishwa juu kwenye ndege na marubani kuwasiliana na mhudumu Shoffner kupitia intercom, mhudumu alirudi kwenye siti aliyokaa Cooper na alikuta sasa amevaa miwani meusi ya jua na yuko amerelax kabisa, yaani hana wasiwasi wala presha yoyote, huku akitingisha mguu. Akampatia jibu walilopewa kutoka chini kwenye uwanja wa ndege. Baada ya kupewa jibu hilo, Cooper akaitikia kwa kichwa kisha na kuagiza soda nyingine na maji ya kunywa. Muda wote huu abiria wengine walikuwa hawajui kinachoendelea ndani ya ndege, na ili kuepusha wasije wakapata wasiwasi kutokana na kuchelewa kutua, wakatangaziwa kuwa kulikuwa na tatizo la kiufundi, hivyo itawalazimu wachelewe kutua mpaka tatizo litakaposhughulikiwa. Ndege ilikaa angani takriban masaa mawili ikiwa inazunguka tu ili kusubiria kule chini mamlaka husika ziandae vitu vya Cooper alivyovihitaji. Ndani ya masaa mawili FBI walifanikiwa kukusanya dola 200,000 kutoka benki na zote wakazipiga picha.
Pia walifanikiwa kupata parachuti 4 kutoka katika kituo cha jeshi la anga cha Tacoma kilichopo karibu na uwanja wa ndege wa Seattle. Baada ya kumaliza kufanya maandalizi yote hayo, mnamo majira ya saa 11 na dakika 24 wakawasiliana na ndege juu kumtaarifu Cooper kuwa vitu vyake vyote alivyovihitaji sasa viko tayari. Baada ya kumpa orodha ya vitu hivyo, Cooper akaamuru kuwa hataki parachuti za kijeshi, anataka za kawaida za kiraia, na FBI wakafanikiwa kuzipata kutoka kwenye kituo cha kufunza watu skydiving. Robo saa baadaye, saa 11 na dakika 39, ndege ilitua katika uwanja wa ndege wa Seattle na Cooper na aliamuru rubani aisimamishe ndege sehemu pweke na yenye mwanga wa kutosha. Pia akaamuru rubani azime taa zote za ndani ya ndege ili kuepusha wadunguaji wa FBI kufanya yao. Baada ya ndege kusimama, mtumishi mmoja wa kampuni ya Northwest Orient Airlines alijulikana kwa jina la Ali akiwa amevalia kiraia ili kuepuka kumchanganya Cooper asidhani ni askari, akiwa amevaa sare za uwanja wa ndege, alikabidhiwa mabegi yalikuwa na fedha pamoja na maparachuti. Alilia akaisogelea ndege na Cooper akamwamuru mhudumu mwingine ndani ya ndege Bi Maclo afungue mlango mdogo wa dharura na kupokea mabegi hayo, na Maclo akatii. Baada ya Cooper kuhakikisha kuwa fedha na kila kitu alichokihitaji kiko sawa, akawaruhusu abiria wote pamoja na mhudumu Shofna na mhudumu mwingine ambaye alikuwa na umri mkubwa, lakini akabaki na marubani wote wawili, yule binti mwingine Maclo pamoja na fundi wa ndege. Kisha akaamuru gari la kujaza mafuta liletwe na kujaza mafuta. Wakiwa wanawajazia mafuta, Cooper aliwapa maagizo marubani kuhusu wanakotaka waende na jinsi ambavyo anataka kusafiri. Kwanza aliwaeleza kuwa anataka wafuate njia iliyoelekea Mexico City na ndege iendeshwe katika spidi ya kilomita 190 kwa saa na ndege iruke umbali wa futi 10 kutoka ardhini. Pia aliwaeleza kuwa anataka waondoe mgandamizo ndani ya ndege, cabin pressure, na wakiruka matairi yabaki kana kwamba wanatua. Pia mlango wa nyuma wa ndege ubakiwe wazi kana kwamba mizigo inapakiwa na mabawa ya ndege pembeni yawekwe kwenye nyuzi 15. Baada ya majadiliano, kampuni ya Northwest Orient wakakataa ombi la Cooper ndege iruke ikiwa imefunguliwa mlango wa nyuma mkiani au pembezoni kwa madai kuwa itahatarisha usalama, lakini Cooper kwa kujiamini kabisa akawaeleza kuwa ni salama na hakutaka kubishana nao, kwani baada ya ndege kuruka tu aliufungua mlango wa pembeni mwenyewe. Ndege iliruka kutoka kwenye uwanja wa ndege wa Seattle mnamo majira ya saa 11 na dakika 40 ikiwa na watu watano pekee, yaani Cooper, Maclo, mafundi wa rubani wawili, watu watatu, yaani fundi wa marubani walikuwa mbele kabisa kwenye chumba cha marubani kuendeshea ndege, cockpit, na Cooper pekee na Maclo walikuwa kwenye sehemu ya abiria. Mara tu baada ya ndege kuruka, ndege mbili za kivita aina ya F-106 kutoka kituo cha kijeshi cha McChord Air Force Base nazo ziliruka kufuatilia ndege iliyotekwa na Cooper, na ziliruka katika namna ambazo zisingeweza kuonekana na Cooper au mtu yoyote aliyekuwepo ndani ya ndege. Ndege moja iliruka juu, nyingine chini ya ndege ya kina Cooper. Baada ya muda kidogo kupita, Cooper aliamuru mhudumu aende mbele kwenye chumba cha marubani na akamfungia huko pamoja na wengine, na akabaki peke yake sehemu ya kukaa abiria. Takribani saa 2 kamili usiku, alamu ikalia mbele kwenye chumba cha marubani kuashiria kuwa kifaa cha kufungua mlango wa nyuma kwenye mkia wa ndege kimekuwa activated. Dakika chache baadaye, sehemu ya nyuma ya ndege ilitikisika kwa nguvu na kuwa kama inainuliwa juu.